Jina langu ninaitwa Peter Bunzari, mchungaji wa kanisa moja la FPCT Morogoro Bugalagala. Tukio hili lilitokea tarehe 4 mwezi wa 10 tukiwa shambani muda wa saa 5 hivi. Wakati tunafika tayari tukakuta watu wengi wapo pale wakiwa na hali ya harakati ya kuokoa, lakini kwa sababu nao pia walijaribu, walichelewa, walijaribu jaribu kuokoa, lakini ilishindikana. Kwa hiyo walihangaika kulibomoa, baadaye wakabomoa. Walipobomoa kwamba watoe ile pikipiki, tayari moto ukawa umefika nao. Sasa wakaona kwamba kuikamata pikipiki pengine italipuka ili itawazuru. Basi ikabidi wabomoe tu sehemu nyingine. Walipotaka kwamba na penyewe kwamba wamebomoa sasa kwamba wainusuru ile pikipiki, tayari nayo pikipiki ikawa imenaswa na moto tayari, na yenyewe ikawa imeungua. Hasa yale tukisemea mavazi sasa yenyewe ndio hamna kabisa hata kusema kwamba labda jaribu hata kuambulia hata moja. Wananchi wamenunua mbao na kuchanga makoronto 5 ya mahindi kila kaya. Maana unaona hizi nani kukamilisha huku hizi bati kama zimechangwa na ndugu na jamaa na wananchi.
Mariamu Masende, mama mchungaji. Tukio hili sisi tulikuwa hatupo, tulikuwa tumeenda shambani. Kaona mama mmoja anakimbia kutufuata, akakutana na binti mmoja, wakaelezana, tukawaona tu wanakimbia, na sisi tukaja nyuma tukasema ni nini huko kimetokea. Tulipokaribia tu tukaona moshi kubwa, tukaanza kujifikiria labda jiko limewaka moto. Tulipokaribia kabisa tukaona nyumba kubwa inaungua, kakuta umati wa watu wengi wamejaa, wengi kweli. Kafikia kukaa pale tu na kushangaa ni nini hiki kimetokea. Watu wanashughulika na kuokoa ambacho kimesalia salia, wanahangaika kutoa ile pikipiki. Kulikuwa na singo, wakaivuta wakaitoa. Tukaendelea tu kukaa mahali pale na wananchi wote, wengine wanachota maji, wanapita hapa na pale, wanapata chakula kutusaidia kama familia. Kweli wakapanga mpango wa kuchangia 2,000 na vikombe 5 ili kutusaidia familia yetu. Kweli tukaendelea kukaa mahali pale. Kweli tulihuzunika na kuangalia ambacho kilikuwemo. Tukaangalia waliokoa kitu kichache, kulikuwemo na skrini yote ikaisha, spika zikaisha na mavazi yote. Tukijiangalia kweli tumebaki hivi hivi kweli. Tukasema basi ni kumshukuru Mungu, hayo ni ya kutafuta kweli. Tukaendelea kukaa, wananchi wakaendelea kuchangisha ule mchango, tukaendelea kuishi tu na kusononeka ya kwamba kweli tufanye nini na tuseme nini.
Jina naitwa Felesiani Kazinza Nchunga. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Morogoro. Kwa kweli kingine tulikitoa na kingine ilishindikana. Lakini wananchi walikaa wakabidi wakae katika kikao cha kumchangia mchungaji. Wananchi wamejitahidi kwa kumchangia. Wamemchangia kila kaya shilingi 2,000 na wakajitoza kila kaya shilingi vikombe 5 vya mahindi. Nadhani wananchi ndio wamepigana na kwa kumchangia mchungaji. Nadhani mimi ninavyotazama na kusikiliza, sana sana nyumba imeisha na family iko hapa hapa, na vile vile hakuna tatizo lingine tofauti na familia hapa.
Kwa majina naitwa Benjamin Paulo Mwanzilwa, ni mkazi wa Bugalagala, kitongoji cha Kona Ine. Mchungaji bwana, haya matukio yote waga yanatokea kwa mtu yoyote. Tuliamua kumsaidia shilingi 2,000 kwa kila mtu na kwa kila kaya, na tukamsaidia kwa msaada wa mahindi.
Taarifa nilizozipokea mimi kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji, hiyo ni ajali tu ya kawaida. Inasemekana watoto wake ndio walikuwa wakichezea kiberiti. Baada ya kuchezea kiberiti, si neti ndio ikashika moto, Ikawa imetokea sasa ajali hiyo. Ni vitu vingi vimeteketea pamoja na pikipiki na vitu vingi vya ndani. Elimu huwa tunatoa kwa wananchi kwamba unapokuwa unatoka nyumbani sio vizuri kuacha watoto wadogo wadogo, lazima waache watu wazima, na ikiwezekana ni vyema ukaondoka na hao watoto.